Love, love, love me again. Love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana. Usini
Sasa hiki kitu anakifanya Suzi kwa lengo zima la kuweza kumuumiza moja kwa moja Sandra. Anajua udhaifu wake kwa sasa ni kwamba ni kumkumbushia vitu vilivyopita, lakini pia maono yake makubwa au matarajio aliyokuwa nayo. Sasa hii anaifanya Suzi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anaivuruga hii safari. Sasa kama tulivyoona ni kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake na Sandra ameweza kwenda kumwelezea Suzi ambaye ndiye adui mkubwa wa hiyo familia. Sasa kaenda kumwelezea kile ambacho kimemchanganya sana, na haraka haraka ameona ni vyema aweze kuhakikisha anatafuta njia ambayo aidha ataifanya ili kusudi kuweza kuvuruga mipango yote ya safari ambayo walikuwa wameipanga. Kwa hivyo moja kwa moja hapa ni kibarua kizito ambacho kinachokwenda kujiri hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo atakavyotonesha maumivu ya madonda, maumivu makubwa sana ya kuweza kupata mtoto. Kumbuka namna ambavyo hadi hivi sasa bado hajapona. Kwa hivyo kitu hicho cha mtoto kitamkumbushia lile tukio ambalo alilofanyiwa kwa picha zikirejea kichwani. Kwa hivyo moja kwa moja hii itamuumiza sana, kitu ambacho kitasababisha safari iweze kuahirishwa. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, yani Suzi amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa wa kwanza hasa kuweza kupata zile updates kamili, lakini pia kama unavyofahamu hapa sisi Bongo Movie Network huwa tunadondosha uchambuzi kwa kina, tukikujuza yale ambayo hizo ulikuwa yafahamu au kile ambacho kinachokwenda kujiri, ili kusudi kuweza kuweka ile attention, lakini pia kuweza kuhamasisha mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, kisha moja kwa moja niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi kweli kweli ambavyo kiufupi vinaweza vikatuongezea kitu fulani hivi cha kitofauti ambacho kinaweza kikaleta hamasa kubwa, lakini pia kama unavyojua ni maumivu makubwa sana. Sasa kabla hatujazungumzia swala hilo, pia kufahamisha ni kipi hasa ambacho aidha kinachokwenda kujiri, ningependa chukua nafasi fupi tu ambayo kifupi tuweze kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa mwanzoni kabisa. Mwanzo kabisa kama tulivyoishia pale ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikujuza nikakufahamisha kwamba katika tukio ambalo linalokwenda kujiri hapo Semeni hapati chochote kile, yani hapo anaondoka kapa kama alivyokuja. Kwa hivyo mipango yake tayari imekufa kwa sababu mwanasheria ndo kamzunguka, alafu kisha akaweza kumwachia mtoto, yani kampa ujauzito, kitu ambacho ni majuto kweli kweli. Ambapo kwa leo kwa upande wako, je, na yupi ana makosa? Mzee Tano ana makosa au Semeni ndo ana makosa? Binafsi kwa upande wako, kwa namna ambavyo ulivyoona, je, unahisi ni nani hasa ambaye ana makosa kwa upande wako binafsi? Nijuze kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha tuweze kuangazia sasa namna gani kwa sasa mambo yanavyokwenda. Tuliweza kuona pia sasa Semeni baada ya kutoka pale alikutana na John, kitu ambacho alichomwambia kifupi, John pia ni mtu ambaye haentertain baadhi ya vitu ambavyo kiufupi anaviona haviko sawa, kwa sababu John anajua kabisa kwamba hii familia kwa sasa hivi ina mgawanyiko mkubwa, na akisema akae upande wa Semeni, najua kabisa Semeni pia anafanya madudu sana ya ovyo, na ndo mtu ambaye kiufupi alisababisha vitu vingi sana ambavyo ukijaribu kuvifikiria ni kwamba vimeleta mabadiliko makubwa sana na kuweza kusababisha familia hii iweze kusambaratika kabisa na kuweza kuonekana kama yani kuna vitu haviko sawa, yani inaonekana kama baba mwenye nyumba ameshindwa kuifanyia kazi. Sasa baada ya hapo ni kwamba katika tukio hilo pia huyu ambaye ni Naomi alikuwa amekaa pembeni anajaribu kuchunguza na kuweza kuangalia ni kipi hasa ambacho kitakachokwenda kujiri. Bahati nzuri akaweza kuona mlasimi Mzee Tano anamwambia kwamba tayari amempatia talaka, lakini pia maisha yanakwenda kuanza mapya ambayo kiufupi yatakuwa ni ya tofauti kabisa na namna ambavyo hapo zamani ilivyokuwa. Sasa kitu ambacho alichokifanya ni kwamba huyu Naomi sasa akajaribu kuongea naye kwamba walau mpe nafasi aweze kusimama kama mke wake, kitu ambacho kiufupi kilikuwa ni kigumu sana, hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye Mzee Tano kwa haraka haraka. Kwa hivyo Semeni akaona aweze kukaa Naomi akaona aweze kukaa chini aweze kufikiria kitu gani aweze kufanya. Basi ngoja apime hisia za huyu Tano kwamba je, zipoje. Kwa hivyo akawa amepanga kitu cha kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba anatulia, anakaa, anatulia, halafu kisha akatulia akakaa, halafu mwisho wa siku akawa ameweka zake pale nguo kwenye begi anazipanga panga, anapanga kwenye begi la nini. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa amezipanga nguo kwenye begi, baada ya hapo akawa ameelekea kule Ameelekea moja kwa moja akiwa anazipangapanga nguo za. Kwa hivyo moja kwa moja Mzee Tano akawa amefika. Mzee Tano alipofika sasa basi ikabidi Mzee Tano tu akubali kwamba akubali kubaki naye kama mke, na kwa hivyo kwa sasa tuseme kwa asilimia kubwa Naomi amechukua nafasi sasa, lakini japokuwa lengo lake binafsi kwa upande wake yeye hawazi kabisa kuhusu haya masuala ya kupata, hawazi kabisa kuhusu kupata, yani kuishi hapo. Lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi kuweza kuona kwamba inakuwa ni nafasi yake ya kuweza kuona namna gani ambavyo ataishi hapo. Kwa hivyo kwa sasa hivi Naomi ndiye mwenye familia hapo. Kwa hivyo vita zinazokuja hapo mbeleni ni vita za Suzi pamoja na Naomi sasa, kwa sababu Naomi atakuwa ndio mkubwa sana hapo mwenye familia. Sasa baadaye tukaja kujulishwa pia Mzee Tano akawa amemwambia John kwamba yote ambayo aliyozungumza hapo awali ilikuwa ni uongo. Kwa hivyo msimamo wake bado uko pale pale. Swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba anaoa anampa nafasi huyu ambaye ni John aweze kumwoa na Sandra ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo moja kwa moja akamwambia haiwezekani. Sasa hivyo ikawa imemchoma sana John. Kwa hivyo John akawa ameona ni bora aweze kwenda kumwambia Sandra aweze kuondoka. Sasa hapa nataka nikulete ili kusudi tuweze kuona namna gani hasa ilivyokuwa. Lakini kabla tujavuka baadhi ya tukio ile pia la mwanasheria kumwaga Semeni kwamba anaelekea anaondoka, hawatokutana pia. Sasa kitu kingine ambacho tumeweza kukiona cha tofauti zaidi ni kwa upande wa namna ambavyo kwa sasa tumeweza kumuona hasa huyu ambaye ni Sandra akiwa anajiandaa, kashafunga kila kitu kwa sababu anampenda. Kwa hivyo hakuwa na swali la kuweza kuuliza au kuhoji kwamba tunaenda wapi, kwa nini. Kwa hivyo kwa sababu anampenda kila kitu na aliweza kuambiwa kama anampenda basi aweze kufanya hivyo. Sasa kitu ambacho kinakuja ni kwamba Suzi anakuja kumtonesha kidonda, yani hii inakwenda kuvuruga mipango yote kwa yote. Sasa unahisi nini kifanyike kumkomesha Suzi asiendelee na tabia hizi? Rusha maoni yako hapo chini tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito sana kutoka kwa Semeni. Kwanza kabisa ukiachana maumivu makali sana alionayo kuhusiana huyo jamaa mwanasheria, kuhusiana kile ambacho ni ujauzito aliobeba humo ndani. Sasa anapewa maumivu makali sana ambayo kifupi ni mazito sana ya kuweza kusalitiwa. Wamefanya naye kazi vizuri, amediliki hata kumpa uchi wake kama ngono, lakini mwisho wa siku kitu alichoambulia ni kitu kizito sana na maumivu makali sana ya kuweza kusalitiwa. Sasa nyaraka ambazo alizosaini Ni tayari ni nyaraka ambazo zinaamrisha kwamba hatopata chochote kile, na maana kikapo inabidi aweze kuondoka, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, na hili linakuwa ni moja kati ya pigo zito kiufupi. Unaweza ukamwonea huruma, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba yeye ndiye aliyesababisha hayo yote. Yani kiufupi kwa sasa ni maumivu mazito na makali sana anayopitia. Sasa kabla sijakujuza ni kipi hasa kinachokwenda kujili, ni kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni support yako muhimu sana ambayo tunahitaji uweze kutupatia, ikiwa ni moja kati ya kitu cha muhimu sana. Sasa tukiachana hao, ni kualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kama kawaida yetu hapa Bongo Movie Network, huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tu ni kwamba bonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tumeweza kuona namna gani ambavyo kiufupi Sandra aliweza kujifikiria sana na baadaye na kukumbuka kile ambacho alichoambiwa au ahadi alizoweza kupewa kutoka kwa Suzy, kitu ambacho kimempa maswali mazito sana na kimemfanya apate ujasiri wa kuweza kumfata moja kwa moja Suzy na kuweza kumchana na kuweza kumwambia. Sasa kwa namna ambayo alivyokuwa akimweleza, manake Suzy moja kwa moja alikuja kugundua kwamba hapa ukweli umeweza kufahamika, na hii itakuwa ni moja pia ya maumivu ambayo nampatia pia upya. Sasa kaamua kumwambia ukweli kwamba yeye ndiye aliyefanya hivyo na kafanya hivyo kuweza kumuonyesha maumivu ambayo kiufupi yeye kaona kwa upande wake ni sahihi. Sasa kwa upande mzima wa Sandra kabaki kaduaa, ni kiufupi ni kwamba ameishiwa na pozi kabisa. Yani hapo ukijaribu kuangalia ni balaa zito kinoma noma. Sasa ni kusiendelea kuwa na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama unaikubali tamthilia hii, lakini pia tujuze kwa maoni yako hasa kwa upande wa namna ambavyo unavyomuona Suzy. Je, dondosha utabiri wako kwamba je, unahisi mwisho wake utakuwa ni upi? Je, ni kipi hasa kitakachomkuta mwishoni? Ni lipi ambalo litakwenda kumkuta au nini hatima ya Suzy kama unavyoona? Je, Sandra atapata ushindi kuhusiana na swala hili? Tujuze kwenye comment kwa upande wako binafsi ni kitu gani hasa endapo kama ukikutana na Suzy unaweza ukamwambia au ukafanyeje, au unaweza ukamchapa makofi au unaweza ukafanyeje chochote kile. Tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba kuna jambo jipya ambalo limejiri hasa kwa upande mzima wa bidada huyu ambaye ni Winnie. Winnie bana kwa King ndo hivyo tena kafanya mipango aweze kulala. Unajua wasichana sometimes ni ngumu sana kuweza kwa control, na wanapoamua jambo lao basi inakuwa ni vigumu sana. Sasa kitu cha msingi ni kwamba yeye lengo lake ni kuhakikisha kwamba anakuwa na mahusiano na mwamba mwenyewe King. Na sasa hapa ni kwamba soon watajichanganya, watalala pamoja na ujauzito utaweza kutokea hapo. Sasa hapa ndipo mambo yatakapokuwa mazito sana, kwa sababu Suzy ataona sasa kwa upande mzima wa kule kapoteza na huku kapoteza, yani itakuwa ni kimbembe kizito sana, yana mahakika. Yani hili ni balaa zito katika upande wa hii familia na watu wa karibu na majirani wanaowazunguka. Sasa yapi maoni yako? Sasa tumeweza kuona namna gani ambavyo kiufupi John pamoja na Sandra hali ambayo wanaopitia kwa sasa ni maumivu makali sana, japokuwa wamekuwa wakifarijiana kwa wote kwa pamoja, na namna moja au nyingine wamekuwa wakiona kuna namna ambayo wanakumbuka vitu, japo ni maumivu mazito sana wanaoyapitia, lakini bado wako sawa. Lakini pia kwa upande mzima wa Suzy pia amejikuta akifikiria sana na kuweza kukumbuka vitu vingi sana. Pia hali yake iliyomfanya aone kama kapoteza vitu vingi sana na kafanya yani kabadilika sana, kabadilika kama mtu wa ajabu. Sasa kwa upande pia yani watu wengi sana wamekuwa wakikumbuka. Sasa huyu ambaye ni mama mjamzito, huyu ambaye ni Semeni, naye pia kajikuta akienda kulewa mapombe na nini, akikumbuka vitu vingi sana, kitu ambacho kimeweza kumpelekea aweze kujifikiria sana. Sasa kumbuka ni mjamzito, lakini anakwenda kunywa mapombe, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa baada ya hapo ni kwamba wakati Semeni anakunywa zake pombe amechili hapo, huyu ambaye ni huyu ni Suzy akawa ametokea pale. Sasa amefika pale ni kwamba kamletea vurugu na nini, mwisho wa siku kwa upande mzima wa Semeni akaona ni vizuri asiweze amtolee uvivu, yani amtolee uvivu aweze kumuonyesha adabu, hasa kwa kuweza kumwambia maneno makali sana na kuweza kumchana, kitu ambacho kimemfanya Suzy aweze kubaki pale akijifikiria sana na kuweza kuona kwamba kuna sehemu kubwa sana au nyingi ambazo amekosea au amejikuta akiingia matatizoni na kujikuta yupo kwenye msala mzito sana ambao kiufupi Inakuwa ni noma balaa balaa. Sasa hili ni balaa zito. Kichwa msingi tu hakikisha unakuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba ikawa ndio imefika siku yenyewe, siku ambayo ndio siku yenyewe ya mgawanyo wa mali, mwanasheria akafika. Sasa kiufupi ni kwamba mwanasheria wakati anakuja alikuwa ameshaongea na Semeni kwamba kila kitu kipo sawa na kipo shwari kabisa. Yaani kila kitu kwa upande mzima namna mambo yanavyokwenda ni kwamba ameshakwisha kukiweka sawa. Ila cha ajabu ni kwamba au cha kusikitisha au jambo la huzuni na la kusikitisha ni kwamba kumbe tunafahamu kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa kwamba huyu mfanyakazi ambaye ni Masalu, yeye ambaye ni mwanasheria wa Semeni, yupo upande wa Tano, na hii yote ni kwa sababu mzee Tano aliweza kumfumania, na baada ya kuweza kumfumania akamwambia basi ili amsamehe basi inabidi aweze kuwa upande wake. Sasa mzee Tano ametamba sana kwa kuweza kumwambia Semeni kwamba amefanya mambo ya biashara mengi sana, kwa hivyo ana experience na haya mambo. Kwa hivyo kwa upande wa Semeni hapo ndipo kajichanganya sana kwa sababu hana experience ya haya mambo. Kwa hivyo moja kwa moja hii imeweza kupelekea mzee Tano akawa ana backup yake. Sasa imefika wakati Semeni ameongea maneno yake pale na nini, lakini mwisho wa siku mwanasheria akamwambia kwamba samahani, nisamehe kwa aliyofanya. Sasa vipi kuhusiana na Tano akija kufahamu ukweli? Sasa hapo ndipo kimbembe kinachokuja kutokea, yani manake hapo ndipo ambapo Semeni anakuja kufichua yote ya mwanasheria na kuweza kuyaweka wazi. Sasa hapa ndipo balaa zito ambayo itakapotokea. Kumbuka ni kwamba usisahau kitu kimoja cha mwamba mwenyewe ambaye ni huyu ambaye ni Mzee Tano. Nikukumbushe tu Mzee Tano anampenda sana Semeni na atamani kuweza kumwacha, ila tu point anayohitaji ni kuweza kumfundisha adabu. Ndicho kitu ambacho kifupi kwa upande wake alikuwa kikihitaji muda mrefu sana, na nafasi ndio hii hapa ambapo anataka kuweza kumfundisha kwamba yeye ndio bingwa. Na hivyo sasa kinachojiri ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito zaidi. Endelea kufuatilia hapa, bonyeza neno sasa na kisha tukutane katika hatua inayofuata ambapo punde si punde inakwenda kuachiliwa. Dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa hili ni balaa zito sana kutoka kwa Semeni. Kwanza kabisa ukiachana maumivu makali sana alionayo kuhusiana huyo jamaa mwanasheria, kuhusiana kile ambacho ni ujauzito aliobeba humo ndani. Sasa anapewa maumivu makali sana ambayo kifupi ni mazito sana ya kuweza kusalitiwa. Wamefanya naye kazi vizuri, amediliki hata kumpa uchi wake kama ngono, lakini mwisho wa siku kitu alichoambulia ni kitu kizito sana na maumivu makali sana ya kuweza kusalitiwa. Sasa nyaraka ambazo alizosaini tayari ni nyaraka ambazo zinaamrisha kwamba hatopata chochote kile, na maana kikapo inabidi aweze kuondoka, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, na hili linakuwa ni moja kati ya pigo zito kiufupi. Unaweza ukamwonea huruma, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba yeye ndiye aliyesababisha hayo yote. Yani kiufupi kwa sasa ni maumivu mazito na makali sana anayopitia. Sasa kabla sijakujuza ni kipi hasa kinachokwenda kujiri, ni kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni support yako muhimu sana ambayo tunahitaji uweze kutupatia, ikiwa ni moja kati ya kitu cha muhimu sana. Sasa tukiachana hao, ni kualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kama kawaida yetu hapa Bongo Movie Network, huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tu ni kwamba bonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tumeweza kuona namna gani ambavyo kiufupi Sandra aliweza kujifikiria sana na baadaye na kukumbuka kile ambacho alichoambiwa au ahadi alizoweza kupewa kutoka kwa Suzi, kitu ambacho kimempa maswali mazito sana na kimemfanya apate ujasiri wa kuweza kumfata moja kwa moja Suzi na kuweza kumchana na kuweza kumwambia. Sasa kwa namna ambayo alivyokuwa akimueleza, manake Suzi moja kwa moja alikuja kugundua kwamba hapa ukweli umeweza kufahamika, na hii itakuwa ni moja pia ya maumivu ambayo nampatia pia upya. Sasa kaamua kumwambia ukweli kwamba yeye ndiye aliyefanya hivyo na kafanya hivyo kuweza kumuonyesha maumivu ambayo kiufupi yeye kaona kwa upande wake ni sahihi. Sasa kwa upande mzima wa Sandra kabaki kaduaa, kiufupi ni kwamba ameishiwa na pozi kabisa. Yani hapo ukijaribu kuangalia ni balaa zito kinoma noma. Sasa ni kusiendelea kuwa na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama unaikubali tamthilia hii, lakini pia tujuze kwa maoni yako hasa kwa upande wa namna ambavyo unavyomuona Suzi. Je, dondosha utabiri wako kwamba je, unahisi mwisho wake utakuwa ni upi? Je, ni kipi hasa kitakachomkuta mwishoni? Ni lipi ambalo litakwenda kumkuta au nini hatima ya Suzi kama unavyoona?
Je, Sandra atapata ushindi kuhusiana na swala hili? Tujuze kwenye comment kwa upande wako binafsi ni kitu gani hasa endapo kama ukikutana na Suzi unaweza ukamwambia au ukafanyeje, au unaweza ukamchapa makofi au unaweza ukafanyeje chochote kile. Tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba kuna jambo jipya ambalo limejiri hasa kwa upande mzima wa bidada huyu ambaye ni Winnie. Winnie bana kwa King ndo hivyo tena kafanya.